Habari ya uzima ndugu zangu, na wasalimu kwa jina kuu, kwa jina lote la Mwenyezi Mungu. Ngoja niende moja kwa moja kwenye pointi. Naitwa kwanza Dr. Chris, niko chini ya Wizara ya Afya, Baraza la Tiba Mbadala, Tiba Asilia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ngoja niende moja kwa moja kwenye pointi nisiwapotezee muda. Hili ni swala la taifa zima ambalo ni tatizo la kiungulia au kucheua gesi. Kiungulia ni kwanza ni janga la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabisa. Kwa hili watu wengi tunaamini kiungulia kinasababishwa na asidi nyingi ndani ya tumbo. Watu kibao tunaamini kiungulia kinasababishwa na asidi nyingi ndani ya tumbo. Sasa ngoja mimi naitwa Dr. Chris nikwambie ukweli. Taarifa za afya za mwaka 2010 zimeshapitwa na wakati za mwaka 2015 tofauti na mwaka 2025. Yale nyuma ni makosa yamesharekebishika mwaka huu. Kwanza mtu kama mimi mwenye taarifa mpya za afya, sisi ambao ndio tunafanikiwa kusaidia watu, ukiniambia una asidi kali ndani ya mwili na asidi nyingi, mimi nitakupigia makofi, sema safi sana, kwa sababu ukiwa na asidi kali ndani ya mwili, asidi ndio inasaga chakula, mmeng'enyo unakuwa mzuri. Asidi ikiwa kali ndani ya mwili ndio inaua bakteria. Asidi ikiwa ndani ya mwili ndio inaua fungus kwenye chakula, inaua parasite, wadudu mpaka minyoo. Kwa hiyo asidi ikiwa nyingi, sisi wataalamu tunakupigia makofi. Umeona? Sasa inakuwaje mpaka mtu anapata kiungulia inasababishwa na asidi nyingi? Sio kweli, asidi nyingi haisababishi kiungulia, ni kinyume chake. Asidi kiungulia kinasababishwa na kuwa na asidi ndogo ndani ya mwili. Asidi ndogo ndani ya mwili ndiyo inapelekea mtu kupata kiungulia. Inakuwaje sasa? Umeona? Ndio maana tuliona kule 99% madaktari wanakwambia vyakula vya wanga unaweza ukala. Janabi 1% yeye anakwambia huwezi ukala. Na mimi nipo na Janabi pamoja. 99% madaktari watakwambia kiungulia kinasababishwa na asidi kuwa nyingi ndani ya mwili, lakini mimi nipo katika 1% na nitakuonyesha kwamba taarifa zilizopita za afya sio sahihi. Okay. Kiungulia kinasababishwa na asidi kuwa ndogo mwilini. Inakuwaje? Asidi inakuwa ndogo ndani ya mwili kwa sababu pale asidi inapungua ujazo na inapungua nguvu ndani ya mwili. Asidi ukishakula chakula, chakula kiingia ndani ya tumbo, hii ndio tumbo lako. Chakula kiingia ndani ya tumbo, mwili unatema asidi, gastric acid juice ambayo ni 1.5 lita, ujazo 1.5 lita. Hii hapa nimeandika 1.5 lita. Mwili unatema asidi 1.5 lita chakula kishaingia ndani ya tumbo, na hii asidi huwa ni kali sana, inakuwa ni nyingi, 1.5 lita ndio kiwango chake cha mwisho. Afanye research ndugu yangu, unajua tunaishi katika ulimwengu wa globalization, ulimwengu wa utandawazi. Inatema 1.5 lita na inakuwa ni kali sana, yani ni kali kwamba ina asidi ya aidha ni 1.12 mpaka 3. Moja mbili, kwenye pH au kiwango cha asidi na alkaline, asidi ya tumbo ni kali sana, ni 1 mpaka 2. Yaani asidi ikisikia 1 mpaka 2, ina maana ukitoa ndani ya tumbo ukamwaga ile asidi kwenye meza ambayo inakuangua kabisa, meza inaharibu. Kali si mchezo, asidi 1 mpaka 2. Kwa hiyo ndani ya tumbo inakuwaje hii asidi haiunguzi, inakuwa kali hivi? Kwa sababu tumbo kwenye ukuta wake, ukuta wa tumbo huu kuna ukuta, una layer maalum tunasema ni mucous membrane, ambao ukuta huu wa tumbo ndio unalinda tumbo dhidi ya ile asidi isikuangue. Umeona? Sasa inakuwaje asidi ndogo inaleta kiungulia? Mwili unapokuwa unatema asidi lita 1.5 ambayo ndio asidi inachotakiwa kiwango cha tumbo kusaga chakula ambayo ni hydrochloric acid, pamoja na unatema hydrochloric acid zinatolewa vile vimeng'enya vingine kama pepsin vya kusaga protini na vingine vinakuja pamoja na hiyo hydrochloric acid. Mwili unapotema 1.5 lita, lita 1.5 ya asidi huwa inakuwa ni kali sana. Kwa hiyo automatically ile asidi ikishajaa lita 1.5 humu na ni kali, inapoanza kusaga chakula, message inatumwa kutoka kwenye ukuta humu kwamba humu asidi imeshajaa, inatuma message kwenye koo, eneo la koo inaitwa esophagus. Ili koo linajifunga automatically kwa sababu asidi inatakiwa imejaa na ni kali. Kwa hiyo koo linajifunga ili mmeng'enyo wa chakula ufanyike, sababu asidi ni kali inaua wadudu na iko kiwango sahihi. Umeona? Sasa pale inapokuwa asidi ndogo chini ya lita 1.5 alafu pia sio kali, asidi inakuwa inapungua ujazo, sio lita 1.5 kwa chini ya lita 1.5, na inakuwa nguvu yake imepungua, inakuwa imesogea 4 mpaka 5, inakuwa sio kali kusaga chakula. Inavyoingia ndani ya tumbo kwenda kusaga chakula, inakuwa haijatimia ujazo na haijatimia uwezo wake. Kwa hiyo kama haijatimia, mifumo ya mwili yenyewe ishazoea, ikitimia ujazo kamili inatuma message kwenye koo, esophagus inajifunga. Kwa hiyo asidi isipotimia ujazo na isipokuwa kali, message inashindwa kupita kwenye ukuta ifikie kwenye esophagus kufunga. Kwa hiyo unakuta asidi ndogo.
Na sio kali ndio inapelekea message kutokufika kwenye koo au esophagus ijifunge. Esophagus hii hapa unaweza mkaangalia esophagus, unaweza kaamka esophagus hii hapa ijifunge. Kwa asidi inapokuwa ndogo na sio kali, hapa panakuwa pako wazi, kwenye koo hapajifungi. Sasa hapa panakuwa pako wazi, ndio maana unakuta asidi inatokea watu wengi, kiungulia watu wengi inatokea usiku, hususan ukiwa unaenda kulala, kwa sababu usiku ukienda kulala asidi yako ya tumbo ni ndogo na sio kali, kwa sababu hapo pia hapajapata message kwamba jifunge, pakiwa wazi, ukienda kulala asidi inarudi tena juu, inarudi kwenye koo. Sasa inakuwaje mpaka unasikia koo linaungu kama linachoma linaungulia? Ndio maana inaitwa kiungulia, neno lenyewe linajielezea, unasikia kitu kinaungua. Kwa nini unaungua kwenye koo? Ni kwa sababu ndani ya asidi inapokuwa inapanda, ili eneo la koo halina ukuta maalum wa kujilinda dhidi ya asidi ya tumbo. Tumboni unakuta ikuchomi au si kiungulia, ni kwa sababu tumbo lenyewe automatically imetengenezwa na ukuta fulani maalum ya kulinda dhidi ya asidi, ila koo lako halijatengenezwa na ukuta wa kulinda asidi. Ile asidi inapopanda ukienda kulala inaunguza koo, inachoma, ndio maana unasikia kitu kinaungulia, kumbe ni asidi inapanda. Au ukilukaluka unashangaa asidi imepanda kwa sababu koo halijafunga. Koo halijafunga au esophagus haijafunga ni kwa sababu lita ya asidi ni ndogo na haina nguvu. Umeona? Hicho ndo chanzo cha kiungulia. Atakaye kwambia tofauti na hapo, yajalisha anatoka hospitali gani, kavaa vipi, daktari yupi, yaani elimu yake imepitwa na wakati. Na ndio maana nakutana na watu wanaviungulia miaka 7, wako mnikutana na wagonjwa miaka 6, na nakutana nao na watibu faster. Ni kwa sababu kumbe yule jamaa alikuwa anatibu hana taarifa sahihi ya taarifa za zamani. Sababu kubwa ya kiungulia inasababishwa na asidi kuwa ndogo na kutokuwa na nguvu. Sasa hadi asidi hiyo ni sababu ya kwanza, ni sababu kuu ndio hiyo. Sababu ya pili ambayo inasababisha kuwa na kiungulia ni kula sana, kula chakula sana. Yaani unakuta unataka ushibe kwa 100%. Haitakiwi wewe ushibe kwa 100%, inatakiwa chakula ukila ushibe angalau kwa 70% mpaka 80%. Kwa sababu gani inatakiwa ushibe kwa 70% mpaka 80%? Hata vitabu vyetu vitakatifu vinasema kula kwa kushiba kupitiliza kiasi ni ulafi. Umeona, imeandikwa vitabu vyetu vitakatifu kabisa vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana akili, kaona mbali. Sayansi sisi tunarudia tu. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Imagine unakula sana, chakula kitumbo kimejaa 80%, tumbo ndio ile limejaa 80%. Wewe unaendelea kula, unaendelea kula. Unachofanya ni nini? Imagine ndoo kwenye bomba umeshajaza maji, ndoo imejaa maji. Umekula chakula kimejaa na mwili ushatema acid, hydrochloric acid ende kusaga, imejaa tumbo 80%. Wewe unaendelea kumwaga, unaendelea kula chakula, kisa chakula kitamu, inakuwaje hapo? Kwa hiyo kama unaendelea kula ni sasa na ndoo imejaa maji afu uendelee kuweka mawe, uendelee kuweka mawe, inakuwaje? Asidi inapanda juu. Asidi ikipanda juu tena inaenda inafungua hii kiungo esophagus inafungua. Umeona? Kwa hiyo ndio maana inatakiwa ukishakula na shauri kitaalamu ule chakula ushibe kwa 80% ili kuepuka kiungulia, na hizi ndio sababu kubwa na kuu za mtu kupata kiungulia. Kuna sababu zingine za mtu kupata kiungulia kama vile kupungukiwa madini ya zinki pamoja na kupungukiwa madini ya chloride. Zinki na kwa Kiswahili zinki, chloride pia inasababisha asidi kuwa ndogo ndani ya mwili. Kwa sababu gani? Madini ya zinki yanahusika moja kwa moja katika kutengeneza hydrochloric acid HCl, na pia madini ya zinki yanasaidia kutengeneza ukuta huu wa tumbo wa kulinda tumbo dhidi ya asidi. Zinki ya madini ya muhimu sana. Madini ya zinki yanapatikana wapi? Madini ya zinki yanapatikana hususan kwenye vitu kama vya baharini, vyote vina zinki. Mbegu za maboga zina zinki, nyama nyekundu ina zinki. Kuna madaktari wanakataza kula nyama nyekundu, kisa wanaambia uric acid. Sasa muulize hivi dokta, mbona Masai tokea wanazaliwa mpaka 80 50 mpaka 70 wanaishi hawapati uric acid mpaka anakufa? Kwa nini sisi tunakataza kula nyama nyekundu? Kuna video yangu moja nimeelezea kuhusu nyama nyekundu. Nyama nyekundu haina shida, ni kwa sababu Wamasai wanakula nyama peke yake, sisi tunakula nyama na wanga. Hiyo nitaelezea topic nyingine, naomba nirudi huko kwanza. Hiyo mfuatilieni peji yangu, mimi naitwa Dr. Chris, namba ya simu ni 0786 89 35 94. Kwa namba ya simu nitaiandika hapo, lakini sikilizeni kwanza. Madini ya pili yanasababisha asidi kuwa ndogo ni madini ya zinki, tumeshaongea hayo. Na madini ya pili yanasababisha asidi kuwa ndogo ni madini ya chloride ambayo yanahusika katika kutengeneza pia hydrochloric acid HCl. Cl hii ndio inawakilisha madini ya chloride ambayo madini haya yanapatikana kwenye chumvi na mboga mboga za majani. Mboga chumvi ya mezani yenyewe inaitwa sodium chloride Au chumvi nzuri zaidi, chumvi ya baharini ndio salama zaidi. Umeona? Pia madini haya pia yanapelekea asidi kuwa ndogo. Asidi nayo ikiwa ndogo haitojifunga vizuri hapa, message haitofika vizuri kwa hapa, patajifunga vizuri kwa sababu asidi kuwa ndogo na asidi haitokuwa kali. Kwa pia hapa itajifunga vizuri. Ukilala ukirukaruka unashangaa asidi inapanda juu, unapata kiungulia kwa sababu madini ya zinc na chloride pia. Umeona? Pia chanzo kingine ambacho kinaweza kupelekea asidi kuwa ndogo na kufanya wewe upate kiungulia au kichefuchefu cheua ni stress. Stress au mawazo mabaya. Stress pia inaweza ikafanya mwili ukatoa homoni ya adrenaline na cortisol hormone. Adrenaline hormone na cortisol hormone inatolewa, ambayo yenyewe inaleta madhara katika ufungaji wa esophagus na utengenezaji wa asidi ndani ya mwili unakuwa mdogo. Pia ndio inapelekea kiungulia. Stress, karibu magonjwa mengi yanasababisha stress. Na stress hizi kuna physical stress, labda umeanguka, umevunjika, umeumia kiungo, na kuna chemical stress ya vyakula tunavyokula, na kuna psychological stress, mawazo mabaya. Umeona? Pia asidi nyingine, kitu kingine ambacho kinapikia asidi kuwa ndogo na kupata kiungulia ni kula chakula huku unakunywa maji. Unapokuwa unakula chakula huku unakunywa maji hapo hapo ndani ya tumbo, mwili unatema ile asidi kwenda kusaga chakula. Sasa ile maji yana mtindo wa kudilute, kupunguza nguvu ya asidi. Ni kama vile una jiko umeliwasha jiko la moto kali, unataka upike chakula kiive ule, afu unamwagia maji ya unafanya nini? Si unazima moto kwenye jiko. Sasa na asidi ya tumboni, ukiwa unakula chakula, chakula kishaingia, asidi inatemwa. Tena wewe hapo unaenda unakunywa maji kuipunguza nguvu ile asidi makali, una neutralize, inapunguza ile asidi makali. Ndio maana inasababisha asidi kutokuwa kali na kushindwa kusaga chakula. Na ikishindwa kusaga, asidi isipokuwa kali, ina maana hapa hapataweza kujifunga vizuri, message haitaweza kufika juu kwamba asidi iko njia sahihi. Kwa hiyo mnapo asidi inakuwa haina ukali, sawa, inaweza kama imechanganywa na maji inakuwa nyingi, lakini sio kali. Umeona, inakuwa hapa panashindwa kujifunga, esophagus inapanda juu, inaanza kuleta kuunguza koo, inaunguza ili koo au esophagus, kwa sababu koo halina ukuta maalum kama tumbo wa kujilinda dhidi ya hii asidi ndani ya tumbo. Umeona? Na pia asidi inapokiungulia inapokuwa kinapanda hivi, samahani kidogo, asidi inapokuwa inachoma inapata kiungulia muda mrefu, inakupelekea hata wewe pia uwezekano wa kupata kansa ya koo. Acid reflux au kiungulia kinapelekea wewe kupata kansa ya koo. Sasa jiulize, umekutana na daktari anakutibu miaka 3 4, anatoka kwa huyu mawazo yake naye huyu huyu anawaza hivyo asidi ndogo, huyu naye anawaza asidi ndogo, huyu anawaza asidi kubwa, kila mmoja anawaza asidi kubwa ndo solution. Kumbe hiyo ni elimu imepitwa na wakati. Kuchelewa pia kula usiku sana kunalifanya tumbo kufanya kazi muda mrefu badala ya wewe kulala. Umeona? Tumbo linapokuwa linafanya kazi muda mrefu, unaenda usiku unachelewa kula, unalala saa 5, unakula saa 6, saa 7, saa 8 huko unaenda kulala. Kule kunaupa mwili kufanya kazi sana kupitiliza kiasi. Umeona? Kwa unaweza ukaamka asubuhi unasikia kiungulia, hata usiku kataanza kutokea. Hiyo nayo inasababisha utengenezaji wa asidi tumboni uwe mdogo. Asidi ikitengenezwa ikiwa ndogo, pia ikimwaga huko haitojaa inapotakiwa lita 1.5, inapelekea message mwili kugundua kwamba asidi haijajaa sahihi. Isipojaa sahihi hapawezi kujifunga hapa. Kwa pasipojifunga na hapo asidi itapanda juu, unapata kiungulia tena, au itapungua nguvu pia, sababu kuchelewa kulala pia usiku au kula chakula kizito usiku napo kunasababisha pia. Unaweza kuwa unakula usiku unaamka asubuhi umechoka kweli, kwa sababu mwili unatumia nguvu nyingi kusaga chakula. Umeona? Wale wenzetu ambao unakuta mnafunga kipindi cha kufunga, unafunga alafu jioni kuja kufungulia, unakula bonge wa msosi, hata kama umeshiba unaendelea kula tu, unakula sana zaidi ya asilimia 80 ili ushibe, na usiku unaamka unapiga daku tena unaongeza. Kwa hiyo unakuta watu wengi kipindi cha Ramadhani wanapata kiungulia, ni kwa sababu wanakula kupitiliza kiasi. Umeona? Pia kuna baadhi ya watu special. Kuna mtu mmoja ananiuliza dokta, kipindi leo cha redio niko Sibuka Radio kwa Mwamposa, mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Mungu ambariki sana, Mungu abariki ile Sibuka Radio, Mungu abariki wafanyakazi wote pale, kama Mr. Chris, host Mr. Christopher na dada yetu mpendwa. Kila Alhamisi niko pale Sibuka Radio natoa mafundisho kama haya na zaidi kama haya na kurekebisha wataalamu na wananchi kuhusu elimu potofu ya muda mrefu. Pia mimba inaweza kuchangia mtu kupata kiungulia. Mimba inakuwaje mtu apata kiungulia? Waniuliza swali hili pale nilijibu, lakini naona mtu kunielewa, ngoja nilijibu hapa. Mimba inasababisha kiungulia kwa sababu gani? Mimba ina uwezo wa kufanya mwili utengeneze asidi ndogo na upate kiungulia. Kivipi? Mimba, mwanamke ambaye mwenye mimba huwa anaingia katika hormone imbalance, mvurugiko wa hormone. Hormone ndizo zinapelekea, hormone zinahusika katika Message kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mawasiliano ndani ya mwili. Kwa hiyo hapo inasababisha ni kwamba hormone imbalance inatokea humu ndani ya tumbo, ambapo inapelekea mvurugiko wa hormone wa mimba unapelekea mwili kutengeneza hili jina neno la kitaalamu, unaweza mkafanya research zaidi kwamba mimba inaweza ikatrigger hormone imbalance kwa mipaka yenyewe ikapelekea mwili kutengeneza acid ndogo, na pia mwili unaweza mwanamke mwenye mimba anaweza ikampelekea hormone imbalance ikamdisturb kiasi kwamba esophagus ikashindwa kujifunga hapa. Esophagus inashindwa kabisa kujifunga kwa sababu watu wenye mimba, na hii inakuta watu wenye mimba inawatokea kwa muda mfupi, mimba ikishaisha hali yake ya kawaida inarudi. Unaona, watu wenye mimba pia mbona wanapataga hata visukari? Sio kwa sababu anapata kisukari na anapata kisukari kwa sababu ya mimba. Mimba pia inaleta kisukari, anapata hormone imbalance. Kisukari ambacho kinatokea kipindi cha mimba tunaita gestational diabetes, gestation diabetes, au andika tu mimba kipindi cha kisukari inatokea, na mimba ikishaisha ikipita, napo kisukari kinaacha. Sasa kuna watu wengine hadi wanawake wanaopata mimba, ukiona unapata kiungulia au unapata gestational diabetes au kisukari wakati wa mimba, ni ishara pia mbeleni, japokuwa ukimaliza mimba ikishaisha, ukishajifungua inapotea tatizo, ni ishara pia mbeleni tatizo linaweza likakutokea. Yaani una symptoms au una dalili za kuweza kupata kisukari. Umeona? Ni kama Mwenyezi Mungu anakutumia ishara ujirekebishe mbeleni. Unaona ndugu zangu, kwa mpaka hapa nawaonyesha kabisa na nimewathibitishia ndugu zangu kwamba kiungulia au acid reflux au kucheua hakusababishwi na kuwa na asidi nyingi ndani ya tumbo, kunasababishwa kuwa na asidi ndogo ndani ya tumbo. Najiulize kwanza, watu wengi ambao unakuta wanapata kiungulia, watu wazima, unakuta wanapata kiungulia ni kwa sababu ya watu wazima umri wao umeenda sana. Kwa sababu gani umri mtu mzima? Hebu jiulize, cheki hata watu wazima wao kiungulia. Wao unakuta nao mtu labda miaka 70, 60 au 80 anakuta na yeye kaambiwa na daktari asidi yako ni nyingi sana kali. Ah, hebu jiulize, hebu fikiri logically, msikie wewe ulimsikiliza sawa, lakini jiulize mimi. Mtu unapokuwa mtu mzima unapata kisukari kwa sababu gani? Kwa sababu kongoshi imefanya kazi muda mrefu, ndio maana unapata kisukari, si ndio? Mtu unapokuwa mtu mzima unapataje magonjwa ya mifupa? Ni kwa sababu mifupa inafanya kazi muda mrefu, inatumika, kwa hiyo imechoka. Mtu unapokuwa mtu mzima pia asidi yako ya tumbo mwili unavyoenda inapungua uwezo, inapungua ujazo au inazidi kuongezeka, eh? Logic tu, common sense tu, sio hitaji uwe daktari. Umri unavyoenda asidi yako inazidi kuwa kali au inapungua? Asidi yako inazidi kuwa nyingi au inapungua? Sasa kutokana na hiyo common sense inakuwaje daktari unamfuata wewe mtu mzima, daktari mtaalamu aliyeenda shule kabobea, anakuambia kwamba wewe unakiungulia, asidi yako ni kali nyingi, anakupa dawa na wewe unatumia dawa Vola. Ni kwa sababu taarifa za afya ulizonazo zimepitwa na wakati. Umeona? Tuko madaktari ambao tuna taarifa sahihi na sasa hivi za afya. Mtu mzima umri unavyoenda, umri kadri unavyoenda, asidi kwanza inapungua ujazo, pili asidi inapungua nguvu kwa sababu ya umri unavyoenda. Kwa sasa yule mtu inabidi tumsaidie asidi yake izidi kuwa kali, kwa sababu asidi ikiwa kali tunakupigia makofi kwanza, kwa sababu asidi ikiwa kali ndio inasaga chakula. Hata ukila chakula kina bakteria, humo bakteria yanaingia, ananyoshwa, anauawa. Hata fungus weko mle anauawa, minyoo akiwepo mle, asidi ikiwa kali na wanakufa. Sasa taarifa zisizo sahihi za afya za wataalamu ni chanzo namba 4 duniani, narudia namba 4 duniani cha vifo vingi na watu wengi kuumia. Mimi naitwa Dr. Chris na taarifa sahihi za afya, na nitawaeleza hapa jinsi ya kutibu kiungulia kwa bure. Tulikizo kidogo, lakini kuna watu wengine watahitaji msaada zaidi. Sababu chanzo cha kiungulia, chanzo inaweza kuwa kimoja ni asidi kuwa ndogo, lakini kitu ambacho kimefanya asidi kuwa ndogo inaweza kuwa vyovyote kati ya hivi: stress, kula chakula na maji, mwingine inaweza kuwa ni mimba, mwingine inaweza kuwa ni mapungufu ya zinki, mwingine inaweza kuwa mapungufu ya madini ya chloride. Kwa hiyo ili kuweza kujua hivi, ndio maana sisi tunapima. Mimi ni daktari pia, lazima nikupime. Tunafanya full body check up kujua kiini na chanzo, na mashine inaonyesha kiwango cha asidi ni nyingi au ndogo. Naitwa Dr. Chris, namba yangu utaiona kwenye tangazo hapo 0786893594. Tuko Mlimani City pale kliniki yetu ndani ya Mlimani City, nyuma ya jengo la Home City. Tunasaidia jamii kwa uhakika na upendo na kwa taarifa sahihi. Ndio maana sisi watu wanapona wengi kama mlivyoona. Sayansi ni vitendo, sayansi inajieleza yenyewe na ukweli unajionyesha wenyewe kama mlivyoona.
Kwa asilimia 99 na mpaka 90 ya madaktari watakwambia asidi nyingi ndio chanzo cha kuwa na kiungulia, asidi nyingi. Lakini hao tunaita ni fact checkers. Kazi yao fact checkers wamewekwa kana mfumo ili taarifa ambazo zisizo sahihi za afya, nikitokea mtu kama mimi nawapa taarifa sahihi, au akitokea Profesa Janabi mkurugenzi mstaafu vile kupa taarifa sahihi, wanatokea wale fact checkers wa kukurudisha ndani ya mfumo ili uzidi kuendelea kuumwa. Wao hawafanyi hivyo kwamba kwa makusudi, wale unakuta hawana taarifa sahihi, kwa hiyo wanalinda uongo, wanalinda ujinga, hawafanyi makusudi. Ila tunashauri, na kama unaelewa, tunashauri wataalamu wenzangu, kama umesoma mwaka 2010, mwaka 2025 hujasoma mwaka huu, wewe kwenye kiti cha udaktari inabidi kidogo kujiupdate. Mambo yanaenda haraka, ulimwengu una change. Mwenyezi Mungu atubariki wote. Nadhani kwa maelezo haya hata mtoto wa miaka 7 ataelewa. Sayansi ni simple sana. Pia mtu yeyote ambaye mwenye asidi, mwenye kiungulia hichi au anacheua mara kwa mara ni kiungulia, lazima, narudia, lazima atakuwa na mapungufu ya madini ya damu. Lazima atakuwa na mapungufu ya damu, sio ombi. Na damu ndo madini ya muhimu mojawapo makubwa kuliko yote. Damu inahusika kuanzia kwenye kichwa mpaka chini kwenye kidole. Kwa sababu gani lazima atakuwa na mapungufu ya damu? Kwa sababu madini haya yanayotengeneza damu iron pamoja na vitamin B12 au vitamin B12 au jina lingine inaitwa cobalamin ambayo inatokana na madini ya cobalt. Nitaielezea siku nyingine, kwa sababu cobalt inabidi iwepo ili iweze cobalamin iweze kutengenezwa ndani ya mwili. Hiyo topic nyingine ya vitamin B complex zote nitazielezea, zote nazivunja. Anyways, hiyo topic ya siku nyingine. Wewe tuendelee. Hydrochloric acid inahusika sana katika kutengeneza madini ya hydrochloric acid inapokuwa kali, inapokuwa nyingi lita 1.5 sahihi, inahusika sana katika kuvunja vyakula tofauti tofauti kama nyama, kutoa madini ya vitamin B12 ili kutengeneza damu na kutoa damu pia. Yote inahusika. Ndio maana ukuta tatizo kubwa sana la watu wenye viungulia wanalo, kila mtu ana mapungufu ya damu, kizunguzungu, hapumui vizuri na kadhalika. Pia ni moja ya dalili za mapungufu ya damu ndani ya mwili. Sasa madini haya ya damu yanahitaji hydrochloric acid iwe nyingi na sahihi ili mtu aweze kupona. Na ndio maana nakutana na wagonjwa mimi na wananiambia eti Dr. Chris, mimi na mwaka wa 11 naumwa kiungulia. Ni ugonjwa wa kiungulia. Wewe twende moja, wewe wapi msaada ndugu zangu ambao mnateseka? Kitu ambacho unaweza kutumia pia kwa haraka kusaidia kiungulia kukaa katika hali nzuri kabla ya kuja kwetu si kupima. Sisi madaktari kwanza sio tu wa kukaa ofisini. Sisi madaktari pia ni walimu. Ndio maana nimekaa hapa mbele yenu kama daktari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Wizara ya Afya, na pia nimekaa hapa kama mwalimu. Daktari na walimu wote tunafanana, ndio maana nawafundisha leo. Ukiwa nyumbani unakiungulia, kitu cha kwanza kukimbilia ni chai ya tangawizi. Chai ya tangawizi bila sukari, narudia, chai ya tangawizi. Utanishukuru mimi naitwa Dr. Chris. Chai ya tangawizi sio tunakula na kunywa chai au baada ya muda unakula kunywa chai, au unakula baada ya muda dakika 15 tumia chai ya tangawizi. Inasaidia sana kurekebisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, si mchezo. Pia katika kuweza kuongeza asidi nguvu yake ya mwili, asidi ya chakula, jitahidi unapokuwa unakula kamulia ndimu chakula chako, kamulia ndimu au limao, au pia nunua apple cider vinegar, ile apple cider vinegar unapokuwa unakula unaweka pia apple cider vinegar pia unakula unaingiza pale, inasaidia kuongeza uwezo wa asidi ndani ya mwili. Na kuna baadhi ya vitu kama hivi, na ndio maana vitu kama hivi tuko madaktari, tunahitaji uje upime, tukusikilize chanzo ni nini ambacho kinapelekea asidi kuwa ndogo na kutokuwa kali. Kwa leo naomba niishie hapo, na Mwenyezi Mungu anatumia watu hapa hapa duniani kusaidia na kutibu wengine kwa namna kama mimi ninavyosaidia jamii kwa namna hii, na natumaini kila anayeangalia hii video naye anashiriki kusaidia jamii kwa namna yake moja au nyingine. Mwenyezi Mungu hapa duniani anatumia watu hapa hapa kusaidia wengine kama hivi. Ukienda mbinguni ndo atatumia malaika zaidi. Asante sana. Mungu atubariki sana, sababu wote bado tunahitaji baraka za Mwenyezi Mungu. Asante sana.